Nasema mimi nimepiga kura asubuhi pale Karambari Primary School, na kwa majina pia nimesema mimi ni Newton Kariuki Ndwiga, candidate wa DP. Lakini ningetaka kusema uchaguzi uko sawa, lakini kuna shida kidogo kidogo ambazo zinajitokeza, na sana sana kwa chifu wa Muminji. Chifu wa Muminji ambaye ndiye anaonekana kuna pesa anapeana. Kuna pesa anapeana, na pia kuna mahooligans wanaonekana wametoa mbali, manake wengine tunasikia wametoka Nairobi. Sisi hatuna shinda, tunataka uchaguzi wa amani na wa kweli, na hatuna shinda yoyote, lakini turuhusiwe tupige kura vile sisi tunaweza kupiga bila kusukumwa na mtu yoyote. Lakini pia kuna pesa inatumika huku sana, na serikali iko na hii pesa, sio opposition. Serikali wamegawa watu huku kwa mabarabara, lakini sisi tunawaambia wakule pesa, tunawaambia wakule pesa, na tunaambia watu wetu, manake still voting inaendelea mpaka jioni. Naambia watu wetu, hata wewe, hata ukipewa pesa usipeane kitambulisho yako, wenda upewa pesa na wenda upige kura kulingana na vile unaona inafaa.
Jana kuna allegations zilirushwa na governor wa Embu Cecily Mbarire na CS Ruku ya kwamba mnapanga magoons ndio waweze kuinterfere na the exercise. Pengine unaweza sema nini kuhusiana na hiyo statement?
No, those are the goons, sio zetu, hizo ni zao. Unajua ni kujificha, wanajificha hao watu. Gavana ndiye ako na hizo goons, sio sisi. Sisi tunapanga goons na hatuna hiyo uwezo, lakini wao ni kujificha, wanajificha. Magoons ni wao, na hata saa hii nakwambia Katakari kuna watu wanatoka mbali sana, na hao watu ni wao, sio wetu.
Sawa.